Kila anayekesha baa moyoni mwake ana furaha. Kila mtu anakuanga vipi? Watoto wengine wazazi nao wanawaacha tu wanatembea vichakani peke yao. Alafu mnaniita mlevi, na mimi si mlevi, wakati mimi si mlevi. Nina watoto kwa nyumba saa hii, yeah? Na mnaniita mlevi. Mlevi, mtoto wangu hawezi patikana kwa kichaka walai. Maajabu. Si nimekuona na nyuma wewe? Si wewe yule mtoto anataka kuacha pale nyuma? Ni wewe?
Wewe kijana wewe, ungali kijana mdogo, wachana na mambo ya pombe, itakuweka pabaya. Umenisikia? Anataka nikutume na wewe. Kuna kijana niliwahi pigana na yeye, na huyo kijana nataka kwenda umwambie ahakikishe kwamba amefanya maneno ambayo nimemwambia. Umenisikia?
Unanituma kama nani? Mtoto mdogo unitume mimi? We vipi wewe? Una shida gani?
Utaenda ama utaenda?
Sitaenda. Mna shida gani na ule kijana unanituma kwake? Wache niende, wache niende.
Nini imefanyika?
Tumempata tu akiwa hivi, hatujui nini imefanyika.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Sahi sahi.
Sahi tu.
Akiwa amelala hivi?
Eh.
Amekufa, mmempata saa ngapi?
Saa hizi.
Mama, rafiki yangu bana. Beshte yangu wa karibu sana.
Rafiki yako. Hadi sisi tulikuwa tunajiuliza ni nani juu tumempata tu hapa akiwa hivi.
Hakuna namba ya kwao?
Hatumjui.
Mambo besti.
Poa sana.
Sasa na mbona umekaa hapa?
Poa.
Unakaje umeboeka?
Sijaboeka, niko tu sawa.
Hapana, uko sawa, tuambie tu.
Na hii sijai kuona nayo umetoa wapi?
Niko sawa, nakuanga tu nayo.
Na mbona umejifunga hivi?
Hapana,
Mimi nashuku. So tuambie tu nini?
Niko tu sawa.
Ah ah.
open up tu uongee, hakuna shida, usema tu.
Usitufiche.
Naweza wauliza kitu?
Uliza.
Uliza.
Mtu akirepiwa anaweza pata ugonjwa ama mimba?
Eh, eh. Hapo kuna madhara mingi sana ya kurepiwa. Unaweza pata mimba, unaweza pata magonjwa,
Haki hiyo nayo ai, kuna ukimwi.
kuna makaswende, kuna
Sasa ukisharepiwa kuna ukimwi, kuna magonjwa fulani hivi inaitwanga sijui kaswende, kuna whatever. Kwani ulirepiwa ama? Mbona unauliza hiyo swali?
Ni venye kuna siku nilikuwa nimeenda kutenya, alafu nilikuwa nimevaa nguo fupi, alafu kuna mwendawazimu fulani alinitokea nyuma yangu akanirape.
Na
sawa, inafaa tu twende upimwe, ujue kurepiwa sipo, unaweza pata mimba, hizi magonjwa huyo amesema kuna gonorea, kuna ukimwi, kuna magonjwa mingi sana. Inafaa sasa utake action, utafute siku tunaweza kupeleka hadi uende upimwe ukajua.
Sasa si mtanipeleka?
Tutakupeleka ni wewe upange siku,
lakini sasa usi lose hope, si vitu hufanyika. Usi lose hope.
Sawa, bye.
ushinde poa.
Sawa.
Bye.
Bye. Bye.
Kwenye dunia kuna mapito yake, kuna magumu yake, kumejaa ukatili. Uso wangu wa tabasamu mazito yamefichwa na moyo, vipo visa vyatokea, dunia ikakupa kisogo. Simulizi za mapenzi zipo nyingi, zimejaa furaha, yangu tone ya machozi, mara ya mwisho ikaleta balaa. Oh, kosa kosa linanifanya najuta mimi, kosa nakosa amani, inanisuta nafsi, kosa maneno nimekosa, natamani nikimbie dunia, kosa nimetumbukia kisima, hatia imenitawala. Kwenye dunia kuna mapito yake, kuna magumu yake, kumejaa ukatili. Uso wangu wa tabasamu mazito yamefichwa na moyo, vipo visa vyatokea, dunia ikakupa kisogo. Simulizi za mapenzi zipo nyingi, zimejaa furaha, yangu tone ya machozi, mara ya mwisho ikaleta balaa. Oh, kosa kosa linanifanya najuta mimi, kosa nakosa amani, inanisuta nafsi, kosa maneno nimekosa, natamani nikimbie dunia, kosa nimetumbukia kisima, hatia imenitawala.
Jambo kanisa, nimekuja mbele zenu. Kwa majina naitwa Sinzam. Nimekuja tushirikiane. Nimekuwa kijana mwenye nafanya mambo haieleweki.
Nimekuja hapa kutubu, mniombee, nibadilike, nifanye kazi za nyumbani, angalau hata nikatafute kazi ya kufanya. Maanake naamkanga tu asubuhi, nafikiria ulevi, sifikiri kitu ingine. Naomba mniombee sana na pia mimi mwenyewe nitajiombea, tushauriane, tushikane pamoja, angalau nikapate kazi ya kufanya, niachane na ulevi. Asante.
Habari yenu kanisa, mi kwa majina naitwa Sebastian. Nimekuwa kijana mbaya hapa kwa maisha yangu. Kuna mambo ambayo nilifanya mambo yasiyostahili. Nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya bodyguard, nikafanya mtoto fulani ambaye alikuwa ni yatima, nikamsukuma akaanguka na akakufa, na mimi sikujua kama nimeua. So after kufanya hiyo mambo, mi nilienda zangu nikaendelea na kazi, but huyo mtoto amekuwa akikuja akinitokea kila saa. So mimi nilichukua hatua ya kwenda kwa mganga, nikaenda kwa mganga, mganga akataka nini, akataka mambo fulani ambayo nilifanya, but huyo mtoto akakuwa ameshinda mganga na nguvu. So akakuja akanifanya nikakuwa wazimu. After mimi kukuwa wazimu, nikajipata pia nimefanya kitendo ambacho si kizuri. Niliweza kumbaka msichana mwingine nikiwa wazimu. Until huyo mtoto ambaye niliua alinikujia tena, akaniambia nikuje hapa kwa kanisa niweze kutubu dhambi zangu na niseme vitu ambavyo nimefanya kwa maisha yangu. Najua nimefanya mambo mabaya, ila hakuna lisilosameheka kwa Mwenyezi Mungu. Mi naomba Mungu msamaha, na pia naomba familia ambayo nimetesa, naomba mpate kunisamehe. Mi nimebadilika na nataka kukuwa kijana mzuri. Asanteni.
Oh, kwenye dunia kuna mapito yake, kuna magumu yake, kumejaa ukatili. Uso wangu wa tabasamu mazito yamefichwa na moyo, vipo visa vyatokea, dunia ikakupa kisogo. Simulizi za mapenzi zipo nyingi, zimejaa furaha, yangu tu ni ya majonzi. Mara mwisho kaleta bala. Oh, kosa kosa inanifanya najuta mimi, nakosa amani, inanisuta nafsi. Kosa maneno nimekosa, natamani nikimbie dunia, nimetumbukia kisima, hatia imenitawala. Oh, kosa langu mie. Oh. Yes, hello guys, how are you doing? Hope you are doing good. So guys, I really appreciate, oh, let me speak in our Kiswahili language. Anyway guys, thank you for watching up to the end of this Kosa. So huu ni mwanzo tu, hatujamaliza. This is the end of season 1 of Kosa. So make sure you have subscribed and kila saa unakuja kwa YouTube hapo na unapitia pitia, share link na marafiki. We are soon resuming our season 2. So this is just the beginning. So thank you for watching. For those who have been with us from episode 1, 2, 3, 4, 5, 6 hadi sahi tumefika the last episode, which is episode 7. We really appreciate you. Wewe ni wa maana sana we. We really thank you for staying with us until the end of this video. So I've said season 2 is coming and it is more fire than season 1. Okay? We are still improving. Kama kumekuwa na makosa tumefanya 1 2 3, kumbuka tungali wa young kwa industry, we are still improving. I know we'll become the best of the best later.
But for now guys, we really appreciate you if you are watching this video. And if you would like to join us, kindly just use that link that I've put on in the let me just put in the comment section. Siweke vitu kwa screen zijae sana. Enda hapo comment section, utatafuta link itakupeleka kwa website, utapitia hizo rules and tumeweka hapo. Ukishapitia hizo rules, then you can apply. If you apply, itakuja kwa our admin site, daiona hapo, then I'll see if you are qualified. Na pia kuna some rules hapo lazima tupitie. So because tukitaka kuchukua kila mtu acting, tutachukua kila mtu. We receive a lot of applicants. That's why hata tumeweka hapo some charging fee to cut off those who are not serious. But for now, thank you for watching up to the end of this video. Let's meet in season 2. Bye bye.
Endelea kutenya. Aya, sababu nisikize. Aya, sababu kuja pole pole.
Kwenye dunia kuna mapito yake, kuna magumu yake, kumejaa ukatili.
Fanya venye nilikwambia. Alafu rusha mkono. Kama utakwenda kubole.
Uso wangu wa tabasamu mazito yamefichwa na moyo.
Action. Toa sauti.
Vipo visa vyatokea, dunia ikakupa kisogo. Simulizi za mapenzi zipo nyingi, zimejaa furaha, yangu toni ya machozi, mara ya mwisho ikaleta balaa.
Iko sawa, iko sawa.
Oh,
Tokeni huko.
kosa inanifanya najuta mimi,
So, ona tu shoot scene ya mwisho.
Uzuri tu atakat.
nakosa amani, inanisuta nafsi.
Kuna point nilikuwa nafungua East Africa sahau mimi ndo na record mkono tu.
Maneno nimekosa, natamani nikimbie dunia.
Mimi nikifungua curtain.
Nimetumbukia kisima, hatia imenitawala.
In my mind, babe. Yako ni mbolo. It's where
1, 2, action. Kuna kitu hapo.
Hapa hapa hapa.
Kuna utapoint hapo. Wewe ndo una advice mwenzako kwenda kwa mganga, weke hii mic. Hapa hapa. Na uongee juu, sawa? Haya, action.
Wewe ndio una advice mwenzako kwenda kwa mganga.
Ongeza sauti.
Fanya
Ehe. Haya, tuende na uongee juu kabisa.
Wewe ndio una advice mwenzako kwenda kwa mganga.
Hauna sauti. Hebu shout. Semako eh. Hmm?
shout, fanya hey.
Haya, angalia huku. Haya.
Kwenye dunia kuna mapito yake, kuna magumu yake,
Shout. Twende.
Mko ready?
kumejaa ukatili. Uso wangu wa tabasamu mazito yamefichwa na moyo.
Hatutoke hapo. Hatutoke hapo.
Vipo visa vyatokea, dunia ikakupa kisogo.
Hatujifiche. Haya, uko ready? Haya, action.
Simulizi za mapenzi zipo nyingi, zimejaa furaha,
Mtembee tu pole pole.
Ruta.
yangu toni ya machozi, mara ya mwisho ikaleta balaa.
Hivyo. Shtuka, Recho unacheka. Shtuka. Recho anacheka.
Oh,
Blanketi ujifanye unasaa kuende on top.
kosa inanifanya najuta mimi,
Recho usiji. Aya.
Nini longi inaonekana kidogo tu.
nakosa amani, inanisuta nafsi.
Wa huyu jamaa naye ajui maneno.
Ah, sasa nyinyi muone mko nyinyi ndio mnaona.
Longi inaonekana.
Sikia, nataka ufanye hivi. Unaona hiyo, ushai watch movie ya wazungu wakitaka kukulana.
Nimetumbukia kisima, hatia imenitawala.
Anza kae mwenye unataka kumkiss kwa shingo. Panda juu yake. Recho yeye acha kulala kaa kilema, angalia juu.
Wewe acha kulala hapa kama mwenda wazimu.
Angalia Mwikulu atakuja on top. We na usiruke sana, be gentle. Unaruka mpaka unaenda na blanket. Enda, ba alikuwa dry spell.
Ah, siwezi.
Enda on top.
Hii ni movie bana.
Sikia, unaenda on top, sawa? Alafu unamshika, unaenda chini. Hapa tutakaa sasa, alafu usijifunike sana sura, unaelewa? Ufanye kichwa, unakaa kama mwenye unakuenda, unaweza tu tuonyeshe emotions za kukula, unaelewa?
Inafaa kuona.
Alafu sasa mimi nitakuja close, mimi si wewe si ukujai kulwa, ndakuja close, sikiza.
Wewe unakulananga bana.
Nataka mnisikize vaya yenyewe ndo mna act, betri itaisha. Mko vigilant ba, mko
Onyesha hiyo nini like una feel.
sura sura Recho, sura Recho.
Kwenye dunia kuna mapito yake, kuna magumu yake, kumejaa ukatili.
On top. Jifunike.
Uso wangu wa tabasamu mazito yamefichwa na moyo.
Jifunike. Aya, maneno. Maneno vari, maneno, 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 maneno.
Vipo visa vyatokea, Dunia ikakupa kisogo.
Hata sijui kama hii scene itakubaliwa YouTube.
Simulizi za mapenzi
Iko sawa.
Hold on kidogo, hold on kidogo.
zipo nyingi, zimejaa furaha yangu tu.
Oh, so guys, kabla tuendelee, ningetaka tu kuambia kitu kimoja. This is Columbo Media and we deal with the following: cinematography, ndio hii kazi tunafanya mambo na mamovie, then videography. Ukiwa wewe ni msanii umeimba ngoma unataka kushutiwa, make sure you contact us. Kama uko na wedding, birthday parties, kila kitu hizo unataka kurekodiwa video, make sure umehit that number kwa screen yako. Na pia kama unataka services za drone, kama for example unataka kuuza shamba, wale watu wa real estate, unataka aerial photography, videography, wale wa harusi, ring delivery, unataka kuletewa drone na ring, make sure you call that number on your screen. Na services zingine zote kama live coverage, uko na event, ikiwa ni harusi, matanga, ni live coverage, unataka ufanyiwe live coverage, make sure you contact us using that number below. Kama wewe una watch hii video na bado huja subscribe, kindly subscribe to this channel.
Kosa kosa inanifanya najuta mimi, kosa nakosa amani, inanisuta nafsi, kosa maneno nimekosa, natamani nikimbie dunia, kosa nimetumbukia kisima, hatia imenitawala,